Shikamoo mzee.
Marahaba, vipi?
Safi, naona unaweka mazingira safi.
Tena fadhali ulivyokuja.
Ndio.
Nilikuwa nakufikiria sana ndani ya moyo wangu.
Yaani kwamba ulikuwa moyoni mwangu nitakuwa sifi haraka.
Pamoja kwamba ufi haraka, lakini kikubwa kuhusu mke.
Sikize mzee. Mimi kwa sasa sihitaji mke kabisa.
Sikiliza Sanji mwanangu. Sio huyo mke unayemfikiria wewe. Au yani huyo mke ni mwingine kabisa. Ni mtoto mdogo kabisa. Na wewe lazima uoe. Sasa unaponiambia hivyo unamaanisha nini?
Mimi sihitaji mke bwana. Kweli kabisa.
Unamaanisha nini?
Sasa huyo mke si kwa ajili yangu. Sasa mimi sihitaji mke baba, mimi sitaki mke.
Ile unataka nini?
Mimi nataka nikae hivi hivi. Yananitosha yalonitokea.
Yaani ukae vipi?
Hivi hivi baba.
Sasa mimi nakwambiaje? Wewe usinitani, umesikia? Na kama hutaki mke hapa kwangu sikutaki. Hapa kwangu uondoke. Kwa sababu siwezi kukaa na watoto wauni hapa. Utake usitake. Utake usitake, mke atakuja. Utake usitake, huyo mke mimi nitakuolea. Na mke, yani mke tuseme anakuja.
Wewe hizo mbuzi zitoeni vizuri basi. Mimi nakuja. Mimi baba, mimi sihitaji mke.
Sikiliza Sanju. Na kama haiwezekani wewe utaki mke basi ondoka. Ndio. Utanipangiaje mambo kijinga jinga kama hayo? Halo. Hasani? Yupo. Na kwa nini iwe jioni? Sasa kwa upande wa damu alisimama nani? Hasani, sikiliza nikwambie. Mimi nimetoa pesa kwa niaba ya Sanji. Mimi sikutoa pesa kwa niaba yako. Sasa ikiwa leo wewe ndo unapima yani wewe ndo unapima damu. Sasa hivi unakuniambia kwamba huyo mke unataka kuoa wewe, sio? Mimi sija kuolea wewe huyu mke, huyu mke nimemwolea Sanji. Sasa leo unataka kwa sababu sikuelewi. Leo unasema unapima damu eti kwa niaba ya sasa hii hapa sikuelewi, ujue sana. Haya haya, nimekuelewa.
Samani baba. Yaani mimi sihitaji mke. Huyo mke mtakaa naye nyinyi.
Hivi kama nani wewe na mamlaka? Wote uko na mamlaka zidi yangu mimi? Hapo tutakosana Sanji. Usiniletee mambo ya kiuni. Na mimi sitaki watoto wauni. Sawa? Usikie nani? Wewe unachocheka nini?
Mzee, sasa tunakabana vipi sasa?
Ndio.
Eh?
Sawa sio?
Nakuelewa ile mosi, nakuelewa ile basi yatoshiri.
Sawa, lakini kwa hiyo huko ni kuvunjana heshima. Usinifundishe maneno ya kisiasa mimi. Na mwenyewe mwana siasa unaletea mambo ya siasa wewe.
Basi katoshiri eh.
Imetosha nini? Yaani unafanyia uni, sio?
Sasa mzee, hiyo hela ni bora ungenipa mimi niongeze mifugo, lakini sio mke. Mke wa nini mimi jamani?
Sanji, nisikilize.
Eh?
Swala la mifugo, mimi ndo mwenye mamlaka ya kukuongezea wewe mifugo, na mimi ndo mwenye mamlaka ya kukuolea wewe mke.
Basi niachie mzee.
Sawa?
Ndio.
Sawa?
Unanikaba mosi, weka nola ka eh.
Acha mambo yako hayo bwana.
Sasa mzee nao utaniwi.
Usilete utani wa namna hiyo.
Basi.
Anaenda kashungi hao wanani wako huko. Wewe bwege nini wewe?
Sio bwege mosi na sultani watu kuvi.
Na utani namna hiyo sitaki. Watu ujinga ujinga tu hapo bwana. Wewe mimi rafiki yako wewe. Hata tusijui vipi hawa siku.
Mdogo wangu, umeshakuwa mke wa mtu tayari, unaenda kumiliki ndoa, sawa? Huko unakoenda unaenda kukutana na wakwe, mashemeji, mawifi. Kwa hiyo tunachokuomba, mimi kama dada yako na kina mama mdogo, ukaitunze ndoa yako.
Tulia na familia yako. Sijui naelewa vizuri.
Sawa dada.
Au sio mama mdogo?
Kweli kabisa mwanangu, ndoa sio jambo la lele mama. Unatakiwa ukatulie kabisa, uwe kama ulivyokuwa hapa nyumbani, mtoto wangu. Sijui umenielewa? Unatakiwa umheshimu mkubwa, umheshimu mdogo, uwaheshimu ifi zako, uwaheshimu mama mkwe na baba mkwe. Hapo ndio ndoa itakuwa imetimia. Usije ukaenda huko ukaenda kuweka macho juu juu mwanangu, ukaja kututia aibu kwa wazazi wako. Oho, tutakurudisha huko wewe. Nadhani unanijua. Yaani mpela mpela so wa nchi hii. Umeelewa? Yaani hapa nina furaha. Sijataisemeje.
Mi labda naomba nizungumze kitu kimoja, shemeji zangu pamoja na mama pia. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu jambo la umuhimu tayari limeshafanyika na ndoa ni kitu kikubwa sana, na pia ni jambo la baraka. Naamini hata Mungu pia anafurahia juu ya hili. Kikubwa ningeomba fursa ya kuomba ruhusa yenu, sisi tuondoke tukaangalie majukumu mengine.
Baba, mbona muda umeenda sasa, inabidi mlale papa muende kesho. Jua lishazama tayari.
Mama, naomba tu ruhusa yenu kwa sababu muda unazidi kwenda, tukaangalia na majukumu mengine pia.
Mwanangu, hapa ni kwenu. Yaani hapa kushakuwa kwenu. Muda saizi jua linazama. Nyie laleni tu. Mtaondoka kesho asubuhi.
Sawa, lakini sidhani kama pana umbali mkubwa. Ondoeni shaka juu ya hilo. Siku nyingine tutakuja, tutakaa.
Hapana, hatuwezi kuwaruhusu. Yaani tunawaomba.
Labda mimi nikuombe shemeji, kwa sababu umeshakuwa tayari mmoja kati ya familia yetu. Ni bora tu kwa leo mngepumzika hapa, alafu kesho asubuhi mkaondoka, au uongo jamani?
Kweli.
Sawa, haina shida.
Mambo ndo hayo sasa. Yaani mke wangu, subiri nikwambie kitu. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa mke wangu. Unajua umekubali kwa shingo upande. Lakini hapa ajisikie kama upo nyumbani, yaani uko nyumbani kwako kabisa. Sisi tumeagizwa na wakubwa huko walokuozesha. Na ndio maana tumekuzuia wewe ulale hapa. Huyu ni binti, na kama ni binti inatakiwa sisi kama mama zake wadogo na dadake hapa tumlinde. Na ili tumlinde tunafanyaje? Hatuwezi kukuzia wewe mbuzi kwenye gunia. Lazima kesho asubuhi tupate majibu ya kurudisha huko baba yetu. Ndio hivyo baba. Tukarudisha mahali baba. Kesho tu asubuhi mkitoka sisi tunaanza kula.
Sawa mama, mimi nimewaelewa.
Wewe naye mbona ingia bila hodi?
Mimi au wewe? Wewe unauliza mimi nani?
Naomba utoke nje.
Mimi ni wewe, nani anatakiwa atoke?
Naomba utoke nje.
Basi kuelewi mzee. Huyu mwanamke afuata nini kwangu?
Hebu nisikilize nakwambia. Sanji, huyu ndiye mkeo ambaye alienda kukuolea kaka yako. Labda pengine hakufahamu. Ni vema yeye nimfahamishe na wewe akujue. Sauda mwanangu.
Beba.
Huyu ni mwanangu anaitwa Sanji. Nimemtuma Hasani mwanangu. Amekuja kukuolea. Na mimi ni baba yako mkwe. Kwa hili nasema ondoa shaka, tena ondoa wasiwasi mwanangu. Wala usiwe na hofu. Sawa?
Sawa.
Sanji, huyu ni mkeo. Msikilize mmeo. Atakachokihitaji, muishi kwa amani, muishi kwa salama. Sawa? Haya. Mungu akipenda kesho. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Pole sana na uchovu wa safari.
Asante baba.
Hebu nitie mume wako Sanji.
Sawa sawa.
Sanji. Umekiona chuma kile?
Shikamoo mzee.
Umekiona chuma kile? Chuma kizuri. Mtoto mzuri, bado kigori, bado mbichi. Mtoto anapendeza kabisa.
Mzee, sema ulichonitia.
Nasema hivi, umemwona binti mzuri? Binti kapendeza. Binti akitembea raha burudani kabisa.
Kwani kuna tatizo?
Vipi mwanangu, kwani kuna tatizo? Ha?
Mzee, sidhani kama kuna tatizo ya binti. Binti ni mzuri, naamini kabisa Sanji atamfaa.
Na msudaka kabisa.
Na ukiangalia mtoto bado chuo, mtoto kigoli.
Ah? Wewe umejuaje kama ni kigoli?
Unaweza ukatabiri mvua kwa kutazama tu mawingu, na ndivyo ambavyo ilivyo hata kwa yule binti.
Nisikize mzee. Hivi unaanzaje kupika chakula afu usionje chumvi?
Unamaanisha nini wewe Kiswahili? Iko nilichokiongea.
Mimi nasemaje? Naombeni mkanitolee yule mwanamke mle ndani. Simuelewi kabisa.
Nani unamwambia hivyo maneno ya kiburi, maneno ya jeuri? Wewe una adabu nini wewe? Wewe mshenzi eh? Wewe mshenzi sana unavyoonekana wewe.
Unajua mzee, mimi nilishakwambia hili swala hili nilishaliona tokea mwanzo. Sanji bado sio kwa kuishi na mke. Mke wa kwanza amemshindwa, tukamtafutia huyu tukaona kwamba ni binti ambaye anaendana na yeye, lakini pia bado anaanza kutia hivyo katika familia yetu. Maana yake ndo nini sasa?
Pesa natoa mimi. Nakupa wewe, unakwenda kumuolea binti mdogo. Binti bado. Sasa leo ananiona mimi Sanji sina akili.
Na ndio maana baba, mimi nilikwambia kabisa, Sanji tunamuongeza majukumu ya mke wa pili, na kama unavyofahamu kabisa ndoa za wake wawili zinahitaji mtu ambaye mwenye busara kabisa. Sanji bado umri wake ni mdogo, na leo hii matokeo yake unayaona. Sasa sikiliza mzee, ili sasa sio anza kulumbana sio nani, atajua mwenyewe. Sisi tumeshamuolea na wake zake nini na ubwege wake atajua namna gani mwenyewe kwa control wake zake. Mimi sidhani kama kuna tatizo tena ambalo mimi nimemaliza.
Sasa nachosema mimi sihitaji tena. Mimi itabidi muondoke na yule mke kama hamtaki yeye, mimi nitamtafuta kijana yoyote yule hapa kijijini mimi nimpe. Lakini kweli mimi sitokubaliana nalo.
Sasa baba, ama kufukuza tena ndani ya nyumba ametoka wapi? Na kama mke, wewe uliona wapi mke anaolewa leo, anaachwa leo? Mke ameolewa kwa jina la Sanji. Haiwezekani mwanamke eti aingie ndani ya nyumba leo hii atoke. Utaonyesha picha gani mzee wangu?
Hata kama kaolewa kwa jina la Sanji, mimi ndiye nilotoa pesa na mimi ndio baba wa Sanji. Kwa hiyo kama mnanivuruga na mimi nitakuvurugeni. Mimi
Baba sikiza nikwambie. Hata wanawake wanaojiuza wenyewe hawezi akaachwa leo. Unaona? Kwa kidogo kuna labda kama anataka hivyo, Sanji amwandikie talaka yule mtoto wa watu.
hebu sikiliza, tusizungushane. Mimi nasemaje? Humu mtaondoka. Hamwezi kunivuruga mimi kila siku. Ndio. Yaani kila siku mnanivuruga mimi, yaani kila siku mnanivuruga mimi.
Sasa baba, kuna kufika siku matatizo ya Sanji unakuja kunigombesha mimi huku.
Hakuna. Hamna.
We Sanji we! Sanji! Wewe mambo kiboya boya bwana, unaomba anagombana na mzee mimi sitaki, mimi nakwambia kabisa huko.
Mihogo leo mizuri.
Dada vipi, niongeze miogo?
Mbona ni chai?
Nakula.
Hivi? Shemeji leo sijamuona. Kwenye chai yupo wapi?
Mwenzangu mimi hata sielewi. Wewe ulishaona wapi mwanamke anaolewa na mwanaume mwingine aenda kupewa mwanaume mwingine?
Kwani umeolewa na nani?
Ananielewa.
Mama, samahani kidogo. Hebu nakuomba.
Shikamoo baba.
Baba, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu tunywe chai baba.
Asante, asante. Nakuhitaji kidogo.
Wala usinifiche. Hebu niambie kweli. Wewe ni mwanangu, usinifiche. Hivi wewe ndiye umtaki Sanji au Sanji hakutaki wewe?
Baba, mbona mimi sina matatizo?
Una tatizo eh? Basi mwanangu, mimi nimefurahi sana kama hauna tatizo na Sanji. Umenielewa eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Na maana ya kukuuliza hivi, kama ningejua labda kuna tatizo lolote, ilibidi mimi nipige simu nyumbani kusudi ile mahali wasimalize yote kuitumia, wairudishe.
Baba, usifikie hatua hiyo. Sanji ni mume wangu, nitazungumza naye.
Basi kwa hilo nashukuru. Kwanza nakuona mwanangu una hekima, mwanangu una busara, unaelewa. Sasa labda nikwambie kitu. Wakati unakuja vizuri, kuna yule mama pale nje. Yule mama mbea, yule mama mnafiki, yule mama hana siri. Usipende kumwambia vitu vyako vya rohoni, kwa sababu akisikia tu analibeba. Yule mama ana matatizo, umeelewa? Na hata kama ukitoka hapa pia jitenge naye, usipende kukaa naye karibu, usipende kumwambia maneno yako yote ya undani, ni mbaya. Umeelewa?
Baba, nimekuelewa.
Na hata kama ukitoka hapa pia jitenge naye, usipende kukaa naye karibu, kwa sababu akijua na akifahamu ataongeza maneno mengine hayana maana. Yule mama yule ndiye mume wake niliyemtuma mimi aje kukuoa wewe kwa niaba ya mwanangu Sanji. Umeelewa? Lakini pamoja na hayo uyashike sana niliyokuambia haya, kwamba usipende kumpa siri zako za ndani yule. Ila nikwambie kitu, kwa vile umenifurahisha na nimejisikia raha, unasema una matatizo na Sanji na unasema utayamaliza wewe na mme wako Sanji. Furaha yangu mimi, nataka nikupe zawadi mwanangu. Mwanangu, nikupe zawadi ya ng'ombe mmoja. Yule ng'ombe utamzuia wewe, utamtumia wewe mwenyewe. Kama utauza maziwa, kama ule ng'ombe yani utajua wewe mwenyewe. Lakini nataka nikukabidhi mbele ya mumeo Sanji. Mimi kwangu nakupenda.
Nashukuru sana baba.
Nakupenda sana. Sasa mimi sipendi mgombane, mkorofishane korofishane, mara nisikie yani mimi mkorofishana korofishana, mimi sina raha nakuwa. Sawa eh?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa mwanangu, mimi natoka kidogo, kwa hiyo naweka utakuwa na shughuli zingine, nenda kashughulike ndani. Mimi natoka.
Sawa baba.
Vipi? Kulikoni? We mama usiniletee balaa. Sawa.
Sanji mwanao huyu.
Yupi mwanangu?
Huyu hapa.
Angekuwa mwanangu asingelia huyu. Naomba uondoke kabla mke wangu mpendwa hajakukuta hapa ikawa balaa. Umenielewa eh? Naomba uondoke tena haraka sana. Huyu sio mwanangu na wewe pia si mke wangu. Lisha nikataa toka muda mama upo. Tena yani mama.
Hebu subiri basi kwanza. Huyu mtoto ni wa kwako.
Mtoto wa nani? Wa nani mtoto? Lini? Mwaka sasa ulikuwa wapi?
Asante. Haya, kuna tatizo gani?
Ndio umuulize huyu. Miaka mingapi alionekana hapa nyumbani?
Hebu tulia kwanza eh.
Baba, mimi nimekuja. Nimekuja na mjukuu wako. Namwambia Sanji mtoto wako huyu hataki, ananikataa mimi.
Sikiliza mwanangu. Anavyoongea ni Sanji yuko sahihi kabisa.
Sanji sasa hivi ameoa. Na kile chumba ambacho ulichokuwa unakaa wewe na Sanji, anakaa yeye na mkewe. Na tangia uondoke mwanangu mwaka mzima sasa hivi.
Yeye atakaa wapi?
Hivi tunafanyeje? Hata kama ingekuwa wewe.
Baba Sanji kaoa jamani, na maana kaamua kumuingiza mwanamke mwingine kwenye chumba changu.
Ameoa. Kaoa Sanji, kaoa na mke na mtoto huyu. Labda mimi nitakachoweza kukusaidia.
Ah, mimi simtaki katika chumba changu. Kile chumba cha mke wangu simtaki huyu. Tena baba, mimi simtaki, naomba ondoke.
Aingie ndani kwako, aingie.
Chukua kilicho chako ondoke.
Simchukui huyu, labda nikampa chumba ndani. Pia mimi najua ukafanya makosa. Na kafanya makosa. Huyu ni binadamu elewe. Na mimi ni mzazi. Sikia. Njoo tuongee hapa.
Wapi?
Aingie ndani kwako huyu. Wala chumbani kule aingie. Sina mamwambia kweli. Hana nafasi yote.
Wewe mbona unamng'ang'ania unapeka wapi?
Hana nafasi hapa tena ingie.
Wapi?
Sanji lakini mwanao.
Eti wapi? Mtoto kafika tu katika uwanja huu anaanza kulia. Inaonyesha ni jinsi gani kabisa huyu mtoto sawa kwangu. Si uende huko unang'ang'ania nini? Huyu hii ndo damu yangu. Au sio mama eh? Mama, mchumu. Wewe nimekwambia toka, sitaki aingie kwenye chumba changu. Baba, tuheshimiane. Ah. Pemba ndio baba mkubwa. Pemba tuheshimiane. Mambo ya pwani haya. Sijua. Ah. Asante mke wangu. Eh? Ah. Una akili eh? Napenda sana.
Mume wangu, lakini nilikwambia uniletee miogo.
Ah, ni vizuri. Lengo langu kubwa ni kununua hiyo miogo. Lakini miogo pale hamna. Umeona, nikaamua kununua mandazi ya nani? Ya Mama Juma. Ila ni mazuri tu, hayana tabu.
Sawa.
Sawa. Nawe bi mdogo?
Mimi sina shida baba.
Kweli? Ah, mtoto jamani, talitoa roho hii. Tuendelee. Nimefurahi sana. Hivi ndivyo inavyotakiwa wanandoa waishi. Umeelewa? Ukiwa na wake wawili inatakiwa unenepe, sio ukonde. Ila mkiniletea matatizo nyinyi mnanikondesha ujue. Ila mkiwa na upendo kama hivi, mimi nanenepa, sijua. Nimefurahi sana.
Mume wangu, labda mimi niwe wazi katika hili. Binafsi mimi sina ubaguzi na mwenzangu. Alafu nilikuwa napenda tuendelee kushirikiana. Mimi niko pamoja na yeye kabisa, yani nimweke wazi katika hilo.
Kweli.
Hata mimi sina shida. Labda cha kufanya, yani tungeandaa ratiba madhubuti ili nijue kwangu siku ngapi na kwa bi mkubwa siku ngapi.
Sawa, huku nakula mama. Hilo ondoa shaka. Kuhusu swala la ratiba, mimi nafikiri halina shida. Kwa kuwa tunakula pamoja, hilo halisumbui. Labda tu nizungumzie kwenye kulala. Sawa. Kulala kwa bi mdogo nitalala siku hii moja. Ila tu kuhusu swala labda la kuja kulala, mimi nitafanya kwa bi mkubwa nitalala siku moja, kwa bi mdogo nitalala siku moja. Yaani kwako siku moja, kwako siku moja. Sawa. Kama tungekuwa hatuli pamoja, basi huku siku 4, huku siku moja. Unaelewa? Au hivi? Labda kama mimi siko sawa mnaweza mkaniambia, kwa sababu tunashauriana unajua. Amna.
Basi tuleni mbuzi hao inatakiwa kachungwa. Ng'ombe kaondoka nao baba. Wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani huwa najisikia faraja sana napokuwa na wewe. Sema tu ndo basi yani. Yaani kama nafsi yangu ingekuwa inazungumza. Acha tu. Penda.
Nakupenda pia mume wangu.
Yaani hata wakati mwingine yani hizi zamzam mimi hata sizielewi. Sema tu ndo kwa vile ndo sheria ya dini basi tu.
Sasa mume wangu, mwanamke mwenyewe alikukimbia, amerudi tena kwa kazi gani?
Mimi mwenyewe sielewi. Umeona?
Yaani mimi naona hizo bora hizo zamu tu ziishe mume wangu.
Yaani tuvunje zamu. Kweli hilo linawezekana. Yaani kuanzia leo yani mimi kule kwake siendi tena. Nitakuwa nabakia.
Utakuwa unalala kwangu.
Sasa kumbe nini? Nini sasa?
Mimi siwezi kukubaliana na hili jambo.
Mke wangu tumepanga wote zamu. Leo zamu ya mwenzio.
Nini?
Si ulale kule, kinachokuleta huko nini?
Hivi Sanji mume wangu, unachokifanya unaona ni sahihi, si ndio?
Katika sheria ya dini ni sahihi.
Hivi unahisi kama mimi najiwe sina moyo, eh?
Mbona ukilala mimi nikija kulala kule mke mdogo aje?
Hata kama haijalishi, mimi sitaki tena uende kule.
Sasa nisikize mke wangu. Acha niende kule basi. Sasa lengo lako ni unataka nijikodolee?
Yaani wewe nataka ukalale na mimi.
Basi nipe maji niende pale.
Si ushaniwahi.
Sanji. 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 Dada. Dada. Dada, shikamoo.
Kuwa nayo pati yako. Kilichokuleta
Nimekuja utoe vyombo tupike.
nini?
Unasemaje wewe? Hivi zimetimia huko? Sikiliza sawa? Wewe si una kwako. Katoe vyombo vyako, kapike kwako.
Dada, kwa nini? Huoni kwamba kila mtu akipika kivyake bajeti itaongezeka? Hali ya mume wetu wenyewe unaifahamu.
We, hali gani? Unatafuta wewe pesa? Pesa unatafuta wewe? Unamwonea nani huruma? Nisikize nikwambie sawa? Sitaki ushoga na wewe. Kuanzia sasa hivi kila mtu afanye mambo yake.
Dada,
Koma. Tena sitaki nikukute hapa. Si umenielewa?
Karibu.
Vipi?
Safi, bora umekuja ndugu yangu nisaidie kuosha vyombo.
Nini wewe? Yaani kwa vyombo gani hivyo nikusaidie vyombo vyenyewe vidogo?
Unaona hivi vyombo vidogo.
Naomba uniache tu, mimi kwanza siko sawa.
Vipi? Kila siku haupo sawa. Kila siku kukicha haupo sawa. Una matatizo gani wewe?
Ah, bibi we, tuachane na hayo. Umepika nini?
Ah, nipike nini? Wewe na mdogo wako mnakula wote sahani moja, mna share. Eh? Unashindwa kumwambia mdogo wako leo tunakula nini, unakuja huku.
Hayo yanatoka wapi kati mimi nimekuuliza wewe? Yanamhusu nini yeye yule? Hey, nilichomfanya leo asubuhi hata kuja kusahau.
Umemfanyaje?
Niko ndani nasikia dada, dada, natoka nje kumbe kenyewe. Dada, lete vyombo tuoshe, tupike. Nikamwambia we koma. Mimi sio dada yako. Upo? Wewe si umeolewa? Eh, si ameolewa? Akapike kwake, akaoshe vyombo kwake.
Yaani sikia nikwambie ndugu yangu, hiyo sio tabia nzuri. Yule mdogo wako na tabaki kuwa mdogo wako tu. Sio majibu ya kumjibu. Kwani yeye amekwambia kitu kibaya?
Ah, kwa hiyo leo hii unaona mimi mkorofi, si ndio?
Ah, umezidi bwana.
Umeona naye umeanza kunitibua. Kwa mimi hapo nilichokosea kitu gani?
Hivi. Kwani msikae mkaelewana? Kila siku matatizo mpaka lini?
Amina wewe hujui tu yule mtoto. Katoto kachawi kale, kanajishauri kikaona kapole akana lolote. Ehe. Na yule nitahakikisha mpaka nitamkomesha yule. Alichonifanyia nitamkomesha. Hawezi mimi kunichezea yule. Umenikumbusha. Jana mimi nimekaa ndani nasikia sauti. Sijajua shogangu zinatokea wapi. Nitoke nisikilize wapi? Kumbe yeye. Anamwambia mwanaume, "Oh, kweli unanipenda mimi? Kama unanipenda, naomba kwanza sasa hivi usile kwa bi mkubwa ule kwangu." Umekaona katoto kanavyonitafuta eh? Tena yani anamwambia tena kimahaba, yani anajifanya anajua.
Unajua umezidi umbea.
Mimi tena mbea.
Mbea, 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 tena mbea sugu. Sio zamu yako kule umefuata nini? Kwa unapenda kujitia pressure?
Amina. Amina, so pressure. Wewe hujui tu mapenzi. Ni afadhali ukachomwa na mwiba utauchomoa, lakini sio mapenzi. Mume anauma.
Sio kweli bwana.
Yule mtoto ananitafuta yule.
We mkorofi.
Umeona mambo yako, mimi mkorofi.
We mkorofi Amina.
Ah, kwa hiyo nawe upo upande wake.
Mimi nimesema tumekuwa ushauri wa bure. Rudi ndugu yangu. Unaenda wapi? Hatari. Bwana mimi na taila langu nimelishika, nimemkamata ninavyojisikia. Lakini nyinyi tauana bure.
Wewe Amimu. Amimu. Njoo, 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 njoo. Njoo. Wewe mwanamke unataka nini? Unataka nini mimi? Hivi wewe mwanamke unatafuta nini mimi? Eh? Umemwambia nini mke mwenzio?
Baba, mbona sikuelewi?
We koma tena, shika adabu yako na adabu ikushike. Mimi sio babako. Wewe nisikilize.
Nitakuja kufanya kitu kibaya. Umenielewa eh? Wewe unamkatazia vyombo Sauda, umenunua wewe?
Subiri kwanza. Eh? Kwa nini umekuwa hivyo? Mbona mimi sikuelewi? Yaani wewe ukitoka tu huko kwa baba yako, ukishaongea na baba yako, ukija kwa hiko kimwanamke chako, ukija unanifokea. Kwa nini lakini? Wewe ukoje?
Tena wewe koma. Hivi wewe unataka nini? Hamimu mimi nitakufanya kitu kibaya mimi. Kwa nini unisikii wewe? Eh? Eti Hamimu. Wewe nimekuoa umenioa? Naongea na wewe. Nimekuoa umenioa? Sasa kwa unaletea dharau? Sasa nisikilize. Kuanzia leo kome. Na siku nikukusikia unamzingua mke mwenzio, nitakufanya kitu kibaya. Pumbavu. Yaani wewe mwanamke gani? Eh? Wewe mwanamke gani?
Hivyo alivyokuambia yeye ndio hivyo hivyo. Na mimi sitaki. Na mimi siku ukitoa hata kijiko changu utaniona mimi mbaya. Kwa sababu wewe si ulitaka lawama. Ungetaka mazuri ungenifuata ndani ungeniambia. Unanitolea nje nini? Ni yako unidhalilishe. Eh?
Kwa mwanamke gani niongee ndani? Mwanamke gani niongee ndani?
Niache. Na nishasema sitaki sasa.
Yaani kwa dharau hizo mimi na wewe tuongee ndani? Ah. Kijana jike mwingine bwana.
Eh, wewe, eh? Alokuambia mambo yetu mimi na wewe ukamwambia yule ili weje? Eh? Yeye anamhusu nini?
Lakini dada nisamee basi dada.
Nikusamee dada yako nani? Eh? Kwa hiyo unafurahi kile ulichokifanya, si ndio eh? Unataka ujulikane wewe mwema? Eh? Unataka uonekane wewe mwema? Hivi alokuambia wewe mzuri nani? Eh? Sina kuuliza wewe. Kwa hiyo ukuona wanaume wote mpaka ukaamua kumchukua wa kwangu, si ndio? Sasa ulichokifanya unakijua, si ndio eh? Unataka mimi nipate tabu. Unajua mimi anaonikuta? Eh? Mume wako peke yako yule. Nakuuliza wewe.
Lakini dada, tumeletwa kwenye nyumba moja wote tuwe familia moja.
Lakini dada tumeletwa kwenye nyumba moja wote tuwe familia moja. Kwa hiyo nia yako mimi niondoke kwenye nyumba ubaki wewe. Eh? Kwa nini unataka kunigombanisha familia yangu? Wewe na sogea hapa. Kaone kwanza karibu. Kanajifanya kapole, kumbe kachawi tu. Sasa nakwambiaje mimi na wewe kuanzia leo sitaki ushoga na wewe, sitaki udada na wewe. Umenisikia?
Lakini
Kila mtu sikaolewa hapa, kila mtu sikaolewa. Sasa fanya yako. Si ndio? Hakuna cha dada, hakuna cha nini. Sitaki unigongee, si mimi na wewe mkataba ulishaisha toka jana. Sawa eh? Sitaki chochote kusikia kwako.
basi dada, nakuomba nisamee.
Unamwomba nani? Nani dadako? Nani dadako? Eh? We! Mshamba wewe. Unajifanya mwema. Una mwema gani wewe? Eh?
Lakini dada, naomba basi nisamee Aisha.
Lakini dada nataka nikusamee, si ndio? Lakini dada hivi wewe wa kunigombanisha mimi? Kunigombanisha mimi? Dadako nani? Unataka kumpa nani faida? Unataka kumpa nani faida? Wewe unataka yaishe wewe? Eh? Si unataka yaishe?
Ndio.
Si uyamalize sasa. Wewe unataka yaishe.
Dada basi Aisha dada.
Yaishe nini? Ulichokifanya unakiona kidogo. Amina niache.
Kwa nini mnatia aibu nyinyi?
Acha nimfundishe adabu huyu.
We, jamani.
Kaone.
We, tulia hivyo hivyo.
Hawezi kunitukana mtoto mdogo.
Usisogee hata sentimita moja, we usisogee hapa.
Kaone.
Usimke mwenzio huyu.
Kwa hiyo eh?
We, tatizo nini bwana?
Aha, sasa muulizeni, niache muulizeni vizuri alichokifanya atawaharibikia.
Muonekano atawaharibu. Kumbe mioyoni nyie. Huyu mke mwenzio huyu. Tena natakiwa wewe ndo umkarimu mke mdogo huyu, wewe una hata haya.
We! Tena kaka nyamaza, nakuheshimu. Tena nikusikie sasa unakonyoko. Uone.
Kuna watu wengine wanakuwa akili hawana.
Wewe.
Yaani wadada wengine wanakuwa yani wana sura nzuri, mioyo yao michafu kweli yani. Wewe kwani ulimtukana yule? Eh?
Mtuka.
Ah, sasa kumbe tatizo nini? Ah, pole eh? Pole sawa. Kwani mumeo yupo?
Ametoka.
Ah. Basi pole. Wewe kaa endelea kufanya na shughuli shughuli kwa mwingine basi singoja twende tukamshawishi basi apunguze ukali sawa? Kaa, usijali wala nini. Yaani kuna watu wengine akili kabisa akili mbili. Hasa huyu mtoto mdogo kama huyu.
Amina, kwani umenishika? Eh?
Ungeniacha mimi nimfundishe adabu yule mtoto.
Ugomvi sio mzuri jamani. Wewe kama mdogo wako tu yule. Mkae muelewane. Wake wenu sasa hivi wanaelewana. Sio kupigana pigana. Wewe kama mdogo wako yule. Eh?
Kwa hiyo
Mimi nimekushauri tu. Ushauri wangu.
naona una kazi za kufanya eh?
Nimekushauri tu.
Yanakuhusu.
Haya, mimi kwa heri jamani.
Wasalimie.
Haya.
Yaani nilitaka nimuonyeshe mbinye yule mtoto yule. Yaani yule angeshika tu adabu.
Leo umenifurahisha sana shoga yangu. Leo umenifurahisha. Umekikanda. No, dada, sema.
Mimi nakwambiaje, nitamkomesha.
Hatari.
Yaani lazima ajue mimi nani. Yule nitamkomesha. Nitamkomesha.
Sikia nikwambie. Baba mkwe wako akisikia kitendo mlichofanya leo hapa, sidhani kama tutakaa mwenyewe.
Ah, Amina nawe acha kunitisha bwana.
Uogope kufukuzwa?
Lakini sinatetea ndoa yangu. Eh?
Hata kama, lakini yeye hawezi akajua hilo. Haya, mimi zangu sipo tayari kufukuzwa. Nishamisi yani kunywa maziwa bure hapa.
Naona na wewe sasa hivi umeanza kuniharibia siku.
Ndoa hizi takuwa na roho ya Mungu.
Afadhali mume wangu nimekuona.
Vipi?
Yaani mimi Sauda anachonifanyia hata sio kitu kizuri kwa kweli.
Kakufanya nini Sauda?
Sauda mimi ananitukana mimi jamani. Sauda mimi kila nikimwambia tushirikiane hataki.
Sasa ukilia mimi nitakuelewa vipi? Sauda amekutukana wewe, si ndio?
Ndio.
Sasa kakutukana kwa sababu gani?
Mimi sijamfanya kitu lakini mimi nikimwambia tushirikiane ananiona mimi mbaya. Eh? Nikimwambia fanya hivi ananiona mimi mbaya, ananitukana mimi. Mimi sitaki kukaa hapa, mimi nimechoka.
Sasa utakaa hapa, unataka ukae wapi? Hebu pisha, pisha, pisha. Yuko wapi Sauda?
Sauda ipo huko.
Nisikize mke wangu basi usilie, sawa? Usilie basi, usilie, sawa? Atanikoma Sauda.
Atakiona cha moto. Mimi naye nani mjanja?
Wewe Sauda. Umemwambia nini mwenzako? Umemwambia nini mwenzio? Eti mke mwenzio umemwambia nini?
Sijamwambia chochote mimi.
Hujamwambia chote. Hujamtukana wewe?
Yeye ndo amekuja amenipiga mimi.
Wewe mwanamke acha unafiki wewe. Wewe hujamtukana? Eh? Kwa nini unamtukana?
Sijamtukana, yeye ndo amekuja amenipiga.
Sauda. Sauda nitakufanya kitu kibaya. Wewe mwanamke, nitakufanya kitu kibaya wewe mwanamke. Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini unielewi wewe? Eh? Kwa nini unielewi?
Mimi sijamfanya chochote, amekuja amenipiga mimi.
Acha unafiki wako, nitakupiga wewe. Nitakunyonga wewe, hivi wewe mwanamke. Unataka nikunyonge? Nitakufanyaje? Nitakufanyaje? Ongea!
Utaninyonga.
Wewe. Sasa nisikilize. Ukiendelea na tabia zako hizi, nitawaambia kurudisha walipokutoa, mpumbavu wewe. Umenielewa? Umenielewa? Toka! Angalie mpumbavu mkubwa wewe. Yaani na tena wewe nisikilize wewe.
Mimi sio kama nakupangia wewe namna gani ya kuishi katika maisha yako, ila na wajibu kama kakako kuelekeza baadhi ya vitu ambavyo unakosea. Wale ni wake zako, mwisho wa siku watakuja kusababisha matatizo ambayo hata hukutarajia.
Unajua nini Hasani? Kwa umri aliyokuwa nao Sanji bado hajafikia kumiliki wake wawili. Kwa hiyo swala zima la yeye kufa kwa ajili ya wake wenza ni jambo la kawaida sana. Cha kufanya ni kumshauri na kumpa mafunzo ya kujitambua yeye anaweza akaishi vipi na hao wake zake.
Unajua, baadhi ya vijana wengi sana huwa wanakimbilia ndoa pasipo kujua kwamba ndoa ni ngumu, na umri wao pia unakuwa ni mdogo. Usitaki kuniambia kwamba Sanji ni mdogo, ameoa mke wa kwanza, mke wa pili, bado ni mtoto huyo. Cha msingi afate misingi ambayo ina Nini itampelekea kujenga ndoa yake na sio kila siku kugombana. Mimi sinachukia hii hali.
Okay, tuache hayo. Fanya basi tuishi sana. Unajua mimi sina pesa kabisa na nimekuja hapa mara moja tu.
Wewe tangulia, mimi kuna simu naisubiria hapa. Ikiwa fresh nitakushtua. Sawa?
Basi sawa. Sanji, wewe ni mkubwa kuliko sisi wote hapa. Kwa msingi ni kujitambua na kutambua vipi utaweza kuishi na hao wake zako.
Sijakuelewa bado. Mimi mkubwa vipi?
Maana yangu ya kuwa wewe ni mkubwa kwa sababu tayari wewe umeshamiliki wake wawili. Ikiwa sisi hatujafikia kumiliki hivyo ulivyofikia wewe. Kwa hiyo msingi ni kujitambua na kujielewa vipi utaishi na wake zako wawili.
Sawa, ila poa kwa ushauri wako.
Asante. Baadaye basi.
Oya, fanya hivyo basi sawa?
Poa.
Unataka kuniambia kwa nini baba alimwacha mama?
Na ndio maana ukaitwa. Na ndio maana ukaitwa mzee baba. Kila msemo huo una maana yake. Wewe unadhani baba ni mtu mzima yule?
Sijakuelewa bado.
Utanielewa sana. Wewe unamiliki wake wawili. Baba anamiliki mke mmoja. Na unafahamu pia kabisa kwamba baba alikuwa na mama. Lakini mwisho wa siku wakatengana na mama kulingana na mapenzi alikuwa hakuna. Akaenda kutafuta mwanamke mwingine akamleta ndani. Lakini mpaka sasa hivi unamudu kuishi na wanawake wawili. Baba yeye ameshindwa. Ni nani mkubwa?
Kweli nimekuelewa, ila sijajua ni kwa nini baba alimwacha mama.
Ni kwa sababu mapenzi yalipungua. Na ndio maana kwenda kumuoa mama. Ndoa ni akili na kisha kuwapa moyoni. Na kwa vijana wengi sana wanashindwa. Usipokuwa mbunifu katika wake zako, basi huwezi kuwa mwanaume bora. Kinachotakiwa uonyeshe msimamo ni namna gani wa kuwa control wake zako. Kinyume na hapo, utakuwa kila siku mtu akurumbana na kuonekana huna maana na familia yako.
Kaka Hasani, nataka kuniambia hawa wake zetu wako sahihi?
Nitakujibu baadaye swali lako.
Sasa
Lakini mume wangu unavyonitendea sio haki kabisa.
haki kivipi?
Kwani ukilala hapa leo kuna nini?
Sikize mke wangu, ujue siku ambayo tunapanga zamu tulikuwa wote sawa, sio kama hii zamu nimeipanga mimi mwenyewe, tulikubaliana vizuri tu. Leo ni zamu ya mke mdogo.
Sawa, tulikubaliana, si ilikuwa pale, lakini mimi sitaki bwana.
Tafadhali naomba t-shirt yangu niende bwana. Kwani si leo tu, kesho nikuje? Kwani wewe?
Yaani wewe kila siku tu kama uko lindo. Mimi nimechoka bwana hii ratiba, mimi nimechoka, mimi sitaki. Wewe mimi kila siku unanionea mimi tu.
Mimi ningekuwa sikupendi mke wangu, tusingefanya yote haya. Lakini leo ilikuwa hairuhusiwi kabisa mimi kuwa mpaka muda huu hapa. Ilikuwa inatakiwa niwe kule. Yote nilivyokufanyia bado tujaridhika, nini unataka? Eh? Kumbatia hata mto. Na basi.
Shika.
Sasa shika.
Shika. Wewe unaenda kulala huko. Na mimi naenda kulala napopajua, tusiulizane.
Sasa nisikize kwanza, unaenda kulala wapi?
Napajua mimi napokwenda kulala.
Usinifanyie hivyo mimi. Unajua mimi najisikia faraja sana kuwa na wewe. Sasa unapoondoka nadhani inakuwaje?
Kwa hiyo unafikiri unavyoondoka mimi nafurahi?
Hata mimi mwenyewe sijafurahi kwa sababu ni sheria tu ya dini. Nakupenda mke wangu. Sawa.
Sitaki, unanidanganya.
Kweli nakupenda. Eh? Mimi nakupenda. Usilie basi. Eh?
Mzima unadeka nini? Sawa, penda. Angalia basi. Penda. Siku mwema.
Hmm?
Siku mwema.
Asani. Asani. Njoo na mama yako. Mwite na mama yako.
Mzee vipi wewe mwana?
Na mama yako, mwite na mama yako.
Mama.
Sanji. Sanji. Sanji mwanangu, kwa nini unakuwa mbali? Kwa nini uwe karibu na mwenzio? Na kwa nini unafanya hivyo wewe? Hivi kwa nini hukui? Wewe kila siku utakuwa mdogo, unataka uwe mdogo. Kwa nini mwanangu?
Sasa mzee, mbona kila siku unakuwa mbishi eh? Huyu mtoto wa watu amefia hapa. Unataka kesho watu wajue hapa nini? Au ndugu zake wamkuta hapa hapa.
Tukimzika hapa mwanangu mbaya.
Tumpeleke hospitali tukauhifadhi kule. Unadhani huyu hospitali hapo huyu anafanya nini hapo? Unadhani akiamka asubuhi atakuwa katika hali hii? Ah, bana msikie.
Basi mwanangu.
Asante. Wacha mambo mengi tukaangalie. Tukaangalie.
Basi nyama. Basi mwanangu nyama.
Sanji. Sanji. Sanji, simama. Sanji. Sanji. Sanji.
Eti bwana.
Sikiliza kwanza, hebu nisikilize. Nisikilize basi. Nisikilize kwanza. Hebu nisikilize sawa. Nisikilize sana. Unajua cha msingi sasa hivi hapa. Tunataka tujue namna gani ya kumfikisha mgonjwa wapi hospitali. Sasa anapolia sasa hivi usiku. Naomba utulie sawa?
Basi.
Naomba
Mwanangu yani, mwanangu yani, mwanangu.
tulie basi.
Mwanangu nini?
Wewe Sanji, hebu naomba nisikilize.
Anabaki na nani mwanangu jamani?
Hebu nisikilize kwanza. Hebu naomba utulie, sawa?
Huwezi amini jana jinsi ilivyokuwa. Wewe si ukuwepo? Bandani tulikuwa tumejazana hivi. Tuliwaburuza. Banda lote lilipuka shangwe.
Jamani, mdogo wangu. Nisubiri dadako nije. Dadako wangu nimekuja. Kwani hujanisubiri jamani? Kwani hujanisubiri mimi? Kwani hujanisubiri dadako nimekuja? Kwani nakusema?
Yako yote tuko kwenye msiba, unamwangalia mwanamke pale.
Ah, kwani msiba unanusu? Wewe vipi?
Kwanza maana mimi nikakwambia ope sio. Kuna mitego.
Mbona unaniwinda winda sana wewe?
Mimi sikuindi ila mimi nakwambia tu kwa sababu
Hivi kwanza mimi ngoja nikwambie kitu. Hivi unavyopigia marehemu mpaka ukaolewa humu ndani, utakuwa kuna akili za kibusara zimetumika kweli?
niache.
Sasa hiyo mimi mtaiti. Ah, si mchango wetu kwenye kaburi bwana.
Tutaenda sisi tutaenda
Oh.
Sanji, mtoto kwa
Mtoto nimempa shangazi yake.
mtoto, kwa nini tutampa shangazi yake? Mchukue mtoto. Mchukue. Wewe vipi wewe? Sasa sikilizeni. Mimi maamuzi sisi ndio nataka. Sasa wao kama wanaongea, sijui mwili, sijui ataenda kuzikwa, sijui ataenda kuzikwa kwao, hii haiwezekani.
Sawa mzee, sasa ngoja kwanza tusikilize wataalamu.
Hey, wewe sikizeni.
Wao ndio watatupa sisi namna gani ya kuweza kuamua.
Lakini lazima msimamo uwepo.
Haina shida mzee.
Sawa.
Wewe tusikilize kwanza.
Itakuwaje?
Na nadhani ni mzee kwenda tufanye taratibu za kuzika sasa. Unasemaje?
Mnamzika wapi?
Tumsikie hapa.
Atazika hapa.
Mnamzika hapa. Kwa wema upi haswa mliowekea?
Sasa mimi naomba hili swala tutazungumza baadaye. Kwanza tumalize kwanza hili, alafu mengine mengine yatafuata, sawa?
Tufanye.
Halo. Saa 10, saa 10. Haya, asante sana. Haya, haya. Sawa mzee.
Sasa mimi kila kitu nimekuachia.
Haina shida.
Kwa hiyo ongea wewe, wewe, subiri. Mimi sina. Sawa.
Baba, mziki wapi?
Utasikia hapa nyumbani mama.
Hapa hazikwi mtu.
Lakini mama mdogo, hilo swala tutalizungumza baadaye. Naomba tufanye hili kwanza.
Mngetaka tuelewane, mngetushughulisha bado mapema. Sio sasa hivi. Sisi tunaondoka na mwili wa marehemu, tunaenda kuzika kwetu. Mtoto kaugua, kabeba mimba, mpaka anajifungua. Mnakuja kutupa taarifa amekufa.
Basi ngoja nizungumze na mzee kidogo, maana hata kuanza kunichanganya kiasi.
Wewe ongea naye. Mzee, naomba mje. Na wewe njoo. Umesikia? Hapa tusubiri mwili wa marehemu tuondoke nao kwetu. Au unasemaje kaka?
Mimi sioni kama ni tatizo wao wangezika.
Hivi mjomba, sikia, mjomba mwenyewe kuongea manyanyaso yote alopata mdogo wangu. Kunyanyasika kote mpaka mtu anafariki afu mseme mtu azikwe hapa kweli?
Ngoja kwanza nisikilize mjomba. Unadhani kwamba picha tunayoionyesha kugombea mwili wa marehemu mbele ya watu, unadhani ni picha nzuri?
Bora iwe hivyo nipeleke mbaya.
Hivi wewe kaka, unajua mimi nilikuwa nakutegemea sana. Nilijua wewe ndio mtoto wa kiume mwenye akili timamu. Kumbe akili zenyewe huna.
Mimi maamuzi sisi. Sasa wao kama wanaongea, sijui mwili, sijui ataenda kwao yule. Hii haiwezekani.
Sawa mzee, sasa ngoja kwanza tusikilize wataalamu.
Hey, sikilizeni.
Jibu lao ndio sisi namna gani
Lakini lazima msimamo uwepo.
haina shida.
Sawa.
Watu wasikilize kwanza.
Itakuwaje? Sisi ni mamlaka.
Ah, mjomba. Samahani kidogo, tunaweza tukawaingilia kwenye kikao chenu.
Njooni, njooni, haina shida.
Mimi nilikuwa nasema hivi. Tumejadili kwamba naomba tumzike kwanza marehemu hapa. Tukishamzika basi 40 itafanyika wapi? Sasa tumefanya kwa mjomba.
Sisi tulikuwa tunaomba kwanza azikwe hapa. Alafu 40 tutaenda hapa azikwi mtu. Nimeshasema nikiwa kama mama azikwi mtu hapa. Sisi tumeelewana.
Sikilizeni nyinyi hapa muondoke na mtoto, hapa muondoke na mwili wa marehemu, muondoke na chochote. Sisi ndio wenye mamlaka. Nyinyi hamna mamlaka ya kutupangia sisi eti kwamba sisi tusizike hapa. Haiwezekani. Nyinyi hamna mamlaka hapa. Sisi ndio wahusika wakuu. Tutazika hapa na mtoto huyo haondoki. Sheria ya nani?
We baba wewe. Kama wewe mke wenu sisi mtoto wetu samani, mwambie baba yako samani sana.
Mamlaka. Sisi ndio wenye mamlaka. Wapi hiyo?
Sisi huyu ni mwanetu, anatuuma.
Wapi?
Mlivyokuwa mnamuua, mlivyokuwa mnamuua.
Nani kamuua?
Mdogo, naomba usizungumze mimi.
Tena baba nilikuwa nakuheshimu, usiongee chochote, sisi tunakuja kuoa kule.
Tena msiotee hivyo bwana.
Tena baba nyamaza kimya ujue. Bali mwili wetu ondoke nao.
Sawa, naombeni nipo chini, naomba naambia.
Mimi naomba tukosea sana kwa sababu kuja kule sisi tunajua wewe
Ndio.
Hasani, Hasani, hebu sikiliza bwana.
ndio
Baba nyamaza basi basi.
Hapa hamna kuongea wala
mzee.
Baba nyamaza, basi.
kusema. Nimeshasema hivi, hapa mwili hautoki, hauendi kuzikwa huko, mwili utazikwa hapa.
Mzee, sawa, mzee.
Na kama ni unataka kuondoka hapa, hapa lazima aondoke.
Sisi mamlaka.
Waangalie kwanza wanga wakubwa nyie.
Manake bwana, mimi nakuamini wewe.
Tena ingia ndani wanga wakubwa nyie, waangalie kwanza.
Nini wanga wakubwa na ndani nini nataka mle nyama au mle nyama?
Utulie nini wakati umeshamuua mtoto wangu wewe? Wanga kwa wanga kweli.
Vipala vyao baba.
Ndio, ndio, huo ujinga mimi sipendi mambo hiyo.
Naomba ingia ndani mzee, basi.
Sikiliza, sisi ndio wenye mamlaka ya kuzika hapa, sio hawa bwana.
Basi. Ingia ndani.
Sasa kwa msana. Ah, sio hivyo. Acheni hizo nyinyi bwana.
Jamani, huu msiba mbona umekuwa kama sherehe tena baada ya msiba?
Mjomba, mimi naomba swali lifike mwafaka. Tumalize taibu tunaleta aibu.
Mjomba, mimi ndio mwanaume, nimeshasema mzike hapa.
Eti mimi ndio mwanaume nimeshasema mziki hapa. Na mimi nikiwa kama mama nimeshasema mtoto azikwe hapa.
Mama mdogo, niko chini ya miguu yako.
Tena wewe usiniambie kabisa, muangalie kwanza. Wewe si ndio ulikuja kuoa nyumbani wewe? Kumbe unaenda kumuolea mtu mwingine.
Kwanza bwana angekufa yeye leo.
Tena wewe ndio ulitakiwa usiongee kabisa, muangalie kwanza.
Hebu naomba nisamehe. Nisamehe sana.
Tukusamee kwa lipi hasa? Muangalie kwanza huyu naye. Nipe mwanangu hapa. Uone hata haya. Kama wewe ni mwanamke si uzae wako huko, muone kwanza.
Bibi, vipi unanisukumia mwanangu?
Wewe ulikuwa unasemaje?
Kwani unamsukuma mwanamke mwanangu misingi?
Unasemaje? Wewe mama ninakuheshimu.
Na mimi nakuheshimu pia.
Tena hujaheshimu kabisa, muangalie kwanza.
Unaniheshimu nini? Kwa nini unamfanyia hivyo mwanangu?
Kwenda huko achana kubwa
Baba wewe ongea na wewe muua wewe vipi wewe?
Halo, hebu sikilizeni.
wewe hata haya. Waanganyie.
Hebu sikilizeni.
Kama mnataka watoto zaeni wa kwenu.
Nyinyi mnakuja kuzika hapa.
Muone hata haya. Huyu mtoto wangu.
Hebu sikilizeni
Yaani mmeniulia mwanangu na mjukuu wangu mumuue.
Gani ya kijinga jinga hapa?
Nyinyi mnajua nyinyi kama mtakufanya vurugu.
Mna akili kweli nyie?
Tunataka mtoto wetu ondoke naye.
Mkifanya vurugu sio?
Ndio.
Basi.
Ah, ina maana nyinyi mnajua sana. Au nyinyi mna uchungu sana kuliko sisi.
Tunajua.
Tuondoke nao,
Tunajua.
Acheni hizo bana, mseme
tunajua tu.
Waangalie kwanza.
Na wewe hata mambo ya kijinga. Tuko pande wao, nenda, nenda huko. Tuko pande, nenda.
Tutulie tutulie kitu gani?
Tulie tulie nini?
Wewe unataka ulivyomuua mtoto amuone huyu?
Uje gani? Wewe mama unajua ndugu zako. Wewe ndugu zako wewe.
Wamemuua mdogo mwanao wewe.
Wewe ndugu zako unawatetea wewe.
Halo. Hey! Nini sasa?
Acha.
Nini?
Mzee, basi.
Ah?
Naomba acha, naomba acha.
Nini?
Wewe bwana
Acheni ujinga bwana, mnataka hapa kuna uwezo bwana.
sisi hatukuogopi wewe.
Hamna.
Hatukuogopi wewe.
Huyu sasa kazi sio yenyewe bwana.
Unatuambia nini? Sisi hatukuogopi na rungu lako, muangalie kwanza.
Wewe kama nani bwana? Acheni ujinga huo.
Leta mambo ya kijinga hapa. Sasa tumtulie mtulie.
Yaani mnataka mtulie mwanetu alafu sisi tukae tuwachekee chekee tu. Hamuoni hata aibu, waone kwanza.
Jua kumbe dhahabu ukisha kuwa nayo asiwezi ukaitambua kama ni dhahabu, ila kisha ondoka ndipo unapoitambua. Mke wangu, najutia kwa nini sijakujali. Yote ni kwa sababu ya tamaa zangu, na mimi ndo amenifanya mimi nikusahau mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu, najuta kukupoteza. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi.
Lakini unataka uniache mimi na nani? Nani atamlea mtoto wetu?